GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Kwa majina naitwa Makala Mapesa Johnson Juma, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa Vijijini. Kimsingi nchi yetu imekwenda kuweka historia nyingine na hasa kwa vijana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipata kuongea na vijana wa Tanzania au vijana wa mkoa wa Mwanza, akiwa anazungumza na Watanzania wote kupitia vyombo vya habari. Na mimi kama kijana na kama kiongozi nayewakilisha jumuiya fulani, kama ambavyo rais alionyesha kwamba wapo viongozi wa jumuiya mbalimbali za vyama vya kisiasa, ikiwa chama cha tawala pamoja na vyama vya upinzani, rais alionyesha msisitizo wake. Rais amekwenda kuijenga Tanzania mpya ya vijana zaidi ya miaka 50 ijayo kwa maneno yake yafuatayo, ambayo sisi kama vijana tumejifunza na tumeyachukua. Moja, kuwa vijana hodari wa kujenga, kukosoa, kushauri serikali, jambo ambalo yamkini huko nyuma yawezekana vijana walihisi wapo sahihi, aidha kwa kupongeza tu au kwa kuwa wafuasi wa watu fulani badala ya kuwa wafuasi wa taifa lao. Hivyo rais ametuonesha mwanga mpya, ameandaa taifa jipya la vijana kwa zaidi ya miaka 20 50 ijayo, kwa kauli yake tu ya kwamba tunatakiwa tujitathmini upya kama vijana wa vyama vyote vilivyopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameenda kuvifanya vichwa vya vijana vifunguke upya ni swala la kuzijua fursa ambazo zinaandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya serikali ya awamu ya sita. Jambo la kwanza, wamezungumza habari ya uvuvi kwamba vijana waone fursa ndani ya uvuvi, lakini amezungumza swala la kilimo, vijana waone fursa ndani ya kilimo pamoja na digrii zetu na elimu zetu za msingi, elimu zetu za sekondari, uwe na PhD. Ametuonesha lazima tuzijue fursa za viwanda ambazo zimekuwa zikitengenezwa katika serikali yetu ya awamu ya sita. Rais hajaishia hapo, amewaonesha vijana kama ni sehemu ya kutengenezeana chuki baina yetu kati ya vyama tawala na vile vyama vya upinzani. Ametuonesha tutafute umoja na mshikamano. Utaona kabisa rais ameijenga nchi kwa zaidi ya miaka 50 ijayo kwa siku moja tu ya kukutana na taifa. Na rais ameweka rekodi ya kipekee. Mimi katika makuzi yangu kama kijana Makala, mwenyekiti wa umoja wa vijana, ndipo naposhuhudia rais akikutana na vijana peke yake, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika umri wangu wa kukua kwangu toka nizaliwe. So utaona rais ametuwekea msingi mkubwa sana. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, niseme siku ya jana ya tarehe 15 ambayo rais amezungumza na vijana, ametufanya tuwe na taifa lenye umoja, mshikamano, lenye tija, lenye vijana wenye fikira mpya, na si kufikiri kutizama nani atakuwa nani kwako baadaye, badala ya kujijenga mwenyewe. Na mwisho ameachilia kwamba sisi tujiandae kama viongozi, sisi tujiandae kama wategemezi wa taifa wa baadaye. Kwa kifupi naweza kusema hivyo.
Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.